الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الإخوة، فإن خير كلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Waislamu na bali limefahamika ya kwamba mgonjwa yoyote ambaye kwamba atapatikana na maradhi yoyote litampasa yeye kuenda hospitali, aidha ni dispensary au ni hospitali kubwa kubwa, kupimwa mgonjwa kama yule na kuweza kupata matibabu ambayo kwamba yanaendana na ugonjwa kama ule. Waislamu, itakuwa ni ajabu sana mgonjwa kama yule apatikane na sukari ama apatikane na malaria, mithala amepatikana na kensa, lakini apewe au achomwe shindano ambayo kwamba ni ya sukari. Huyu atakuwa si daktari, na katika hospitali kama ile atakuwa hafai Uislamu. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Suratul Najm, afara'aytum Lata wal Uzza, je, munawafahamu Lata na Uzza? Enyi Waislamu, katika muda huu mfupi tutazungumzia maudhui inayosema babu ma jaa anna alghulu fi quburi salihin, kwamba tutazungumzia alghulu. Nini maana ya ghulu Waislamu? Alghulu anasema atajawazu, ni kuzidisha, ni kusifu sana mtu mahali ambapo sipake. Lakini hapa akaendelea kwamba alghulu fi quburi salihin, kwamba kufanya ghulu, kuzidisha ghulu katika kaburi za watu wema. Enyi Waislamu, anatuambia ruya Malik fi hadithi sahih anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala Allahumma la taj'al qabri wathna yu'bad ishtaddu ghadiba Allahu ala qaumin ittakhadhu qubur al-anbiya'i masajida. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, anaanza na kuomba dua kabisa kwamba ya Rabbi, na kuomba e Mola wangu usilijalie, la taj'ali kabri, kwamba usilijalie kaburi yangu mimi ikawa ni nyumba ya mapambo, ikawa ni nyumba ya ibada. Enyi Waislamu, najua mtashangaa kwa nini tuzungumze mambo ya makaburi. Tutaingia hapo, Wadhuluma Waislamu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, rawahu Malik, hii hadithi ni rawahu Malik, kwamba anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwomba Allah tabaraka wa taala asifanye kaburi yake kuwa ni nyumba miongoni mwa nyumba za ibadati ambayo ni haramu Waislamu. Vile vile wal Ibn Jarir, kama sijakosea, bisanadi an Sufyan Mansur an Mujahid qal, anatuambia hawa ni maswahaba ambao wameorodheshwa katika orodha. Anatuambia afara'aytum Lata wal Uzza, je, mnawafahamu kina Lata na Uzza? Hawa walikuwa ni miongoni mwa watu wema, lakini baada ya hao kufa ndo ikawa ni balaa mpaka saa hii balaa inaendelea. Enyi Waislamu, anatuambia wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, hii hadithi imepokelewa na sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba anaitwa Ibn Abbas, radhi za Allah ziwe pamoja na yeye. Anatuambia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zairati alqubur minan nisa'i, kwamba wamelaaniwa zairati alqubur, ikaja na lafdhu ya wanawake, minan nisa'i, bimaana wale wanawake wanaoenda makaburini, wenyewe wanasema wanafanya tawafu, wamepata laana Waislamu. Sasa Waislamu, naomba nimfungue kiasi masikio Waislamu. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia makaburi isiwe ni miongoni mwa nyumba ambazo zinaabudiwa? Kivipi? Sisi Waislamu si eti Waislamu wa Dambale peke yake, la, walakin Waislamu wa popote pale. Inafikia wakati sisi Waislamu tunakosa mwelekeo. Je, ni mwelekeo ambao hatuswali? Hapana. Je, ni mwelekeo ambao hatufungi saumu za Ramadhani? Hapana. Ni mwelekeo gani? Utapata Muislamu ambaye kwamba anajigamba na jina la Kiislamu, lakini anaweza akaja akakuketisha akakwambia dzananaloheswa ndendeke mpura tumbirani. Ndo Muislamu anaanza kufeli hapo. Mtanisamehe na mtaninuia radhi, kwa sababu hupenda sana kuchanganya lugha mimi. Muislamu anakuwa na fikra ya kwamba maadamu mimi nimefuata usiku nikaambiwa baba yangu mimi au babu yangu mimi anapigwa na jua sana kaburini, sasa ni afanyiwe sadaka huyu. Unaingia katika ibada za kuabudu makaburi Muislamu, ambayo ni miongoni mwa shirki ambayo ni hatari sana. Utapata makaburi, baadhi ya makaburi utapata yameinuliwa, hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza kwamba kaburi yoyote ikiinuliwa bimaana dhiraa moja ikapandishwa mchanga kiasi tu, mtapata shida, mtapata shida na maisha yatakuwa ya dhiki na balaa. Enyi Waislamu, vile vile anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wanawake wamelaaniwa wale ambao wanaenda kuzuru makaburi. Lakini ilikuwa enzi za zamani sana, baadhi ya maulamaa wakafanya utafiti fulani, wakasema zuruni makaburi. Kwa sababu gani? Mtakumbuka umauti, enyi Waislamu. Lakini sijatuma mwanamke akazuru makaburi, la. Enyi Waislamu, anatuambia an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zairati alqubur walmutakhidina alayha masajida. Rawahu. Hii hadithi wa Islamu anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale wamama au jinsia yote ya kike ambaye Kuzuru makaburi, basi huyu Waislamu katika hadithi hii atakuwa amepata laana. Enyi Waislamu, ndizo tabia ambazo zinatokea haswa haswa huku vijijini, na hili ajabu ukilizungumza unaambiwa una hukumu. Swali tu, una hukumu nini? Enyi Waislamu, limezoeka na watu ndio wamezuka nayo hili kwamba yoyote atakayekufa ni watu waende naye na pambio pambio mpaka virani, huku wanaimba nyimbo zao mpaka kaburini, na ukapata mstaajabu Muislamu piga kanzu chake yuko pale pale. Enyi Waislamu, fahamuni ya kwamba arrijalu kawamuna ala nisai, mwanaume ndo kiongozi, mwanaume ndo strongman, mwanaume ndo nguzo. Ewe Muislamu, mama yangu, baba yangu na kijana mwenzangu, fahamu ya kwamba dunia hii ni amana na Allah tabaraka wa taala ataenda kutuuliza ndani ya amana kama hii. Enyi Waislamu, anatuambia an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la taj'alu buyutakum quburan wala taj'alu qabri 'idan wasallu alayhi fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum. Angalieni Waislamu, imepokelewa na rawahu Abu Daud hii hadithi kwamba anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekuja lafdhi ya la, wanasema ni lamu ya kukataza kabisa. Kivipi? La taj'alu buyutakum, msiyafanye enyi Waislamu, enyi kongamano la Waislamu, msifanye makaburi, msifanye nyumba zetu sisi. Akiwaambia masahaba na sisi Waislamu wa leo kwamba usiyafanye hayo mabaiti, majumba na makaburi yakawa ni sehemu ya sherehe, ukaifanya kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ni sherehe, ikawa ni nyumba ambayo kwamba Waislamu wanapanga safari kwenda Maka kule, kama sijakosea, kwenda kuzuru kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ametoka na nia ya kwamba anaenda kusherekea. Wala hija yako haina mpango wote, Muislamu. Enyi Waislamu, wasallu alayya fa inna salata. Enyi Waislamu, mbona tumerahisishiwa ni sisi mambo? Wanasema wazungu, everyone can easy easy, kila kitu kiko rahisi. Waislamu uko Samburu Dambale, lakini kule kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, uzifika Maka laiti mtashangaa, ndiyo ni hivyo, ni vitabu hivyo Waislamu, lakini Waislamu inakuwa ni tofauti sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, tukifunga hutuba Waislamu, anatuambia wa an Ali bin Husayn. Tafahamu Ali bin Husayn, tamfahamu sana sisi Waislamu, na wengi tumemsoma sira yake tukafahamu Ali ni nani Waislamu, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama sijakosea Husayn, kwamba annahu raa rajulan, kwamba alimuona kijana ambaye kwamba alikuwa amejifunza tabia moja ambayo ni hatari sana, ndiyo ambayo inaenea katika vijiji vyote, ndio inaenea. Enyi Waislamu, anatuambia alimuona kijana, kwa sababu wanasema kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko na kaa ambaye ni kimwanya, zamani huko iko na kaa ambaye ni kimwanya. Sasa huyu kijana alikuwa anaingia mle ndani, alafu anapiga ibadati, naomba dua kisawasawa, ambayo hamtu mwenge dagalagala uzitoboa. Sasa akawa anapiga kisawasawa.
Ndio hivyo akamwita kijana kama yule, akamwambia, we nisikujulishe yale ambayo tulijulisha sisi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akasema bala, niambie kulikuwa na nini? Watu wema hawa walikuwa wanauliza bana, swali viro swali kwaze we na wewe Waislamu. Akanambia nijulishe kuna nini? Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, usilifanye kaburi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa nyumba za ibada. Kwa sababu gani? Amepata laana yule ambaye anafanya kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyumba miongoni mwa nyumba za ibadati. Enyi Waislamu, aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.